Lakini mwisho wa siku hesabu zao ndio hivyo yani. Unaona walivyokuwa wanalala, wanafanyaje, tunapiga mpira, timu yangu imecheza vizuri kabisa, yani hata si walaumu hata kidogo kidogo, yani hata kiduchu. Timu imepambana yani kwa jasho na damu, na sisi tumepambana juhudi kabla ya maandalizi ya mchezo, tumejiandaa vizuri, tumepambana, lakini mwisho wa siku mwenzetu tukaambulia kufanyaje, kupata kile ambacho tulikuwa tunakitaka sisi.
Sawa, kwa hali hii ilivyo, wewe nyinyi mshaona ugumu wa mashindano, unamshauri nini mtani?
Nani amesema ugumu? Sio kwamba yani sasa yani kwa kuwa leo tumetoka ndio unasema magumu.
Mashindano sio magumu kweli? Basi basi.
Kaka, ni ugumu gani labda nikuulize? Sio kwamba ugumu, yani timing, no time, the time of the mpinzani is come in order to beba kila alichokuwa anakitaka yeye. Sijui umenielewa?
Basi mshauri mtani.
Ni mshauri. Ni mshauri.
Mshauri mtani sababu wewe mashindano sio magumu.
Lakini mbona hivyo kaka? Kaka, hapo kuna kitu kinakaba.
Ah, kigelegele kitoki
Kuna kitu kinakaba. Basi unapo kuna maswali unanikaba, yani naona sasa mimi yani nianze kuongea. No, no.
Ah, unamshauri tu kwamba apambane labda wewe mtani.
Nani sasa nani? Wa wapi?
Mtani wako kwani?
Sasa
Ambia akilegea anaweza akamkuta hicho kukuta, yani mshauri mtani.
sisi tupate sisi kaka, sisi tumefanya tumefungwa, yani kuuliza tumefungwa.
Hamjafungwa
Sasa haya mimi nataka nisemeaje yani?
Mmetolewa.
Kutolewa yani ndio mpira, mbona hivyo jamani ndugu zangu?
Football.
Eh?
Ndio maana nasemaje, kama unajua ndio mpira, shauri mtani naye apambane kule au afanyeje.
Bwana sasa kwani mimi nimesomea utaalamu wa ushauri.
Football.
Mimi ni afisa ushauri. Kwani wenyewe hawana maafisa ushauri wao? Wana maafisa ushauri wao Sasa haya mimi inabidi niongee na wananchi wenzangu na Yanga wenzangu.
Wengi sana.
Napozungumza na Yanga wenzangu, wana Yanga, just be comfortable. This is the football, we are talkers, lakini hao wanaoendelea acha waendelee, ndio mpira. Sisi tumeishia hapa. Karata zetu tulichanga mwanzo, mambo yakawa sio, lakini kasi tuliokuja nao imewafanya hata hao wapinzani wao wanaamka, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tumeambulia hivi, hakuna haya. Sasa haya tumesuluhu, haya ndio haya tumesuluhu, tumetoka haya. Kwa hiyo mimi sio Yanga sasa
Wewe Yanga.
Kigelegele kidogo.
bwana kaka, kwani haya
Hivi sasa hivi akitoki kabisa.
naona kama vile sijui labda mnatafuta la rohoni.
Sio la rohoni. Mimi si mimi wewe utambulisho wako ni kigelegele.
Sasa kwa yani hapa kuna kitu kama kitu
Unakipiga kila sauti kiwa kavu. Hem, jaribu kidogo.
Kaka mtu.
Akitoki.
Tatizo yenyewe yani unaona, yani unaona ni panga. Sikiliza kaka. Naomba tubaki machache tuzungumzane.
Football.
Wale wengine unaona wananiuliza maswali kama chokoza chokoza.
Sawa.
Lakini nikwambie tu kweli, timu yetu imepambana vizuri. Wana Yanga wenzangu, hakuna sababu ya kulaumu, hakuna sababu ya kupagawa. Ndio mpira, timu imecheza vizuri, imepambana, unaona kabisa tumefungwa. Lakini kaka, mpinzani naye hana budi kusifiwa. Kaja na approach yake ya kuzuia atafute pointi moja.
Amewaweza.
Unaona swali lako?
Nimekuuliza, je, mpinzani amewaweza?
Yaani yeye kafanikiwa mbinu yake, sio ametuweza. Sange tufunga sasa.
Kafanikiwa mbili lakini hajawaweza.
Yaani amefanikiwa mbinu ila hajatuweza.